Lazima nikupe weledi bila shaka, na shemeji yangu hapo atakuwa ananisikia, ili muweze kufanikiwa kwenye maisha ya ndoa. Shemeji yangu unielewe hapa uzuri. Hii CPA, ukifika nyumbani kwako, nyumbani ambapo sasa hivi atakupeleka, ukiuona ule mlango wa getini pale, ukishaingia ndani, yani kama wewe ni injinia, uinjinia wako wote unaishia nje. Ukiingia ndani tu pale kwenye geti, yani wewe una uinjinia wote. Fanya wewe uinjinia ndani. Yani wewe ndo unakuwa injinia kule kule ndani. Kama kusoma na nini nje kunakuwa nje, kama una cheo na nini kinakuwa nje, lakini ukiingia ndani wewe unatakiwa kuwa injinia mule ndani. Huyu mtu anatakiwa atulie, yale mapato anatakiwa akuone wewe. Huyu ndio kikoba chako, kausha damu ndio huyu. Mkaushe wala usiogope, huyu ashakuwa wako. Ili akaushike atoke vizuri hela ndani kule, kuwa injinia, kuwa fundi, kuwa fundi. Tengeneza yote, tengeneza ufundi wote, vuruga ndani. Wanaume si wagonjwa sana wakula. Kuwa fundi kwenye kupika, ukipika unapika kweli kweli, na yale mambo mengine usiwe mvivu, changamka. Ndugu yangu, ndugu yangu, temba tembele, kijana wangu, bibie ulempata, mashallah, damu yangu anatakiwa aonekane hivi hivi, anapendeza. Mwanamke anatakiwa apendeze, ang'ae. Yaani wewe ukimtazama unasema da, bwana hichi chombo kweli sikukosea. Yaani vile vitu vizuri unampiga yeye. Alafu wakati mwingine unamwambia twende bibie leo tukatembee. Unatoka naye umemshika mkono. Hata wakati mwingine mtaani unavimba unatembea naye tu. Wana una raha wa watu. Usimweke ndani tu kama mzigo, tembea tembea naye kidogo. Siku fulani unampeleka Mlimani City pale, unaambia leo utakula baga nini, anaona raha tu. Usimtupe tupe bwana, haina kutosha.
E bwana, una miaka mingapi ndani ya ndoa ndugu yangu?
Mimi nina miaka 10.
Ah, okay, asante sana. Sasa kwa kuwa tumeshakamilika wote, naomba wengine tupande kwenye ngazi, wengine juu ya stage. Nataka tupate picha moja nzuri ya muunganiko wa marafiki wote.
MC Kato kisha baby.